اليوم هاليوم
هاليوم لأجل الحسن ومصيبته معلومة وتهل الدمير شيعته. هاليوم لأجل الحسن ومصيبته معلومة وتهل الدمير شيعته.
كم جرح شافت عترتي المصطفى لليوم ينزف والألم.
Kadhia hii iliyomfanya Husaini auawe ndilo linalowafanya wafuasi wa Ahlul Baiti kila mwaka wakusanyikane mahala pamoja na walie. Naomba nieleweke vizuri hapa. Mashia wanapokaa vikao wakamlilia Husaini, hawamlilia Husaini kama mtu aliyekufa, kwa sababu wako wengi waliokufa. Mimi kwa itikadi yangu na ndiyo itikadi yetu, Fatimatu Zahra ni bora kuliko Husain ibn Ali. Ali ibn Abi Talib baba yake Husain ni bora kuliko Husain. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni bora kuliko Ali, kuliko Hasan, kuliko Fatima, kuliko Husain. Mtume ashrafu khalqillah. Haya yote waliokuwa nayo Ahlul Baiti ni kwa sababu ya Muhammad ibn Abdullah. Wa ila Ali ibn Abi Talib kama si Muhammad ni la shay, hamna kitu. Kwa hiyo fahari yote ya Ali ni kwa sababu ya Sayyiduna Muhammad. Fahari yote ya Hussein ni kwa sababu ya Sayyiduna Muhammad. Hawa ni bora kuliko wao. Kwa hivyo sisi tunapokusanyika siku hizi 10 za Muharram hatumlilii Hussein kama mtu. Hussein ana jambo kubwa alilolifanya. Hussein ana jambo zito ambalo ni kwa sababu yake ameuawa. Machozi haya yanayotoka ni kulibakisha jambo hilo. Machozi haya ni machozi ya ibada. Machozi haya ni machozi ya kubakisha kadhia. Machozi haya yakitoka ndiyo yanayopepea kadhia ya Husaini, fikra ya Husaini aliyotoka nayo kubakia, na ndilo lililomfanya Mtume akamlilia Husaini kabla ya kufa kwake. Mtume hakumlilia Ali kwamba atakufa atapigwa upanga. Mtume hakumlilia Hassan kwamba atapewa sumu, lakini Mtume alimlilia Husaini. Why? Kwa sababu Hussein ana jambo kubwa analolibeba. Jambo hilo ndilo kubakia huu Uislamu. Vikao hivi vikiondolewa, vikisambaratishwa, ndiyo Uislamu nao umesambaratika. Na ndiyo maana nikasema ya kwamba hata al-Imamu Shafi'i ambaye tunamfuata humu sisi Ahlus Sunna africa ya Mashariki, vikao hivi alikuwa akivifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni vikao vya kuubakisha Uislamu. Kwa hiyo machozi ni machozi yanayotoka kwa ajili ya message, kwa ajili ya jambo. Machozi ni machozi yanayobakisha jambo kubwa mno.
يبكيك عرش الله.